Poa, twende. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoweza kutazama ni msululu wa mashabiki wakiendelea kuingia katika uwanja wa Chamazi kwenda kushuhudia gemu inayopigwa saa 1. Hivi sasa ni saa 9 kama si saa 10 kuelekea. Mashabiki wa Yanga ni wengi, msululu ni mrefu. Naomba kameramani wangu ugeuke kidogo, wajaribu kutazama huko nyuma nini kinaendelea. Watu ni wengi, ni wengi, ni wengi sana, wamekuja kushuhudia gemu ya Yanga dhidi ya Namungo, wakizidi kuingia katika uwanja. Ni mapema sana, lakini mageti yamewahi kufunguliwa na watu wamewahi kuingia mapema mapema mapema. Hawa ni Yanga blaza, hawa ni Yanga sister, kwamba wao wanakuja kuipamba show yao, wanakuja kuifanya show yao kuwa show kubwa sana, wanakuja kuifanya show kuwa show ilofana, na wenyewe wanadai kwamba ni goli 7. Unasema
Leo namfunga goli 7 Namungo leo.
Unampiga goli 7 kweli?
Goli 7 bila majibu. Kweli.
Unampiga goli 7 katika uwanja huu
Goli 7. Huu uwanja sasa hivi tumeupa jina unaitwa Mohamed wa tano.
Mohamed Watano? Kwani umeupa jina hilo uwanja huu?
Kwa sababu kila anayekuja hapa anakula goli 5.
Kila anayekuja hapa leo mnamwongezea 2, kwa nini?
Anakula goli 5. Leo zinaongezeka zinakuwa 7 leo.
Nani atashinda?
Baada ya goli 5.
Nani atashinda?
Goli la kwanza anashinda Max Nzengeli.
Max Nzengeli.
Yeah, goli la pili Pacome Zouzoua.
La tatu,
La tatu anashinda Yao Yao.
la nne na la tano pia,
Kennedy Musonda. Aucho.
la sita,
Yaani wewe kazi sio yako. Umeenda kuingilia
Shwaboy.
la mwisho kabisa malizia.
Na juzi katukimbia
Konkoni.
Bwana, kwa nini umeandika Max Pacome usoni?
Hawa wachezaji nawakubali sana.
Bwana, kila la heri humo ndani.
Inshallah, inshallah.
Bwana mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mashabiki wa Yanga wakiwa na vibe line yake wakiingia katika uwanja wa Chamazi hapo, wenyewe wameupa jina kwamba ni Mohamed wa tano kutokana na wenyewe huwa wanagawa vipigo vya goli 5-5 tu. Na leo wamesema wanazidisha, wanaongeza hizi mbili kwa zinakuwa 7 na wamewataja wafungaji kama ulivyosikia. Hii ni Costa TV na hii pia ni Toka Zamani TV. Mimi ni Emmanuel Fanuel. Shukrani sana.